Gloria Milimu, KTN.
Na mtazamaji, ili kufahamu mengi kuhusiana na dawa hiyo ya Lenacapavir, jiunge nami hapo kesho kuanzia saa 5:30 hadi saa 7. Nitakuwa na jopo nzima hapa kwenye studio, usikose. Kwingineko, wanafunzi wengi wa gredi ya 10 sasa wanaamua kubadilisha mikondo ya masomo waliopangiwa awali, huku zoezi la mapokezi ya wanafunzi wa gredi ya 10 likiingia siku ya pili hii leo. Mabadiliko haya yanaibua changamoto mpya kuanzia sintofahamu ya upangaji hadi mzigo kwa shule na wazazi. Makosa ya uteuzi yanawalazimu baadhi kurejeshwa kwa Wizara ya Elimu, yakifichua mapengo katika maandalizi, utaratibu na usawa wa mfumo wa shule za sekondari za juu.
Kadri zoezi la mapokezi ya wanafunzi wa gredi ya 10 linavyoingia siku ya pili, hali mpya imeibuka ambapo idadi kubwa ya wanafunzi wanafanya marekebisho ya maamuzi yao ya awali, wakibadilisha njia au mikondo ya masomo waliochagua, jambo linaloonyesha mabadiliko ya malengo, uhalisi mpya na unyumbufu wa maamuzi katika hatua ya kujiunga na shule ya sekondari. Kwa sasa shule nyingi zimeanzisha mfumo maalum kuwasaidia wanafunzi kuchagua njia na mikondo wanaopendelea. Katika shule ya Kenya High, usimamizi umebaini kuwa wanafunzi wengi waliwekwa awali katika mikondo ya STEM, lakini idadi kubwa sasa inaomba kubadilisha masomo yao.
Different from what they had before. And we have given them room to do that. If they want to change the subjects, it's okay.
Hali kama hiyo imeripotiwa katika shule mbalimbali kote nchini, ikionyesha hali sawia na changamoto za pamoja kuhusu upangaji wa wanafunzi, uteuzi wa njia, mabadiliko ya mchanganyiko wa masomo. Wakati huo huo, sitofahamu ya upangaji wa wanafunzi inaendelea kuwagharimu baadhi ya wanafunzi, huku wengine wakigeuzwa walipofika kuripoti shuleni kutokana na makosa ya upangaji.
We have that issue where a parent comes with a letter, we look at our list and we don't find the name of the particular student. So what we have done mostly is we have referred them back to the Ministry of Education to verify whether it could be that their information was not entered correctly, or we don't know the reason exactly why.
Miriam Kemunto ni miongoni mwa waliokumbwa na hali hiyo, akiwa amesafiri kutoka Kisii akiwa na matumaini makubwa ya kujiunga na shule ya Kenya High. Alishtushwa kugundua kuwa jina lake halikuonekana kwenye mfumo wa shule. Mama yake amevunjika moyo na sasa anasubiri kwa wasiwasi mwongozo na mwelekeo kutoka kwa Wizara ya Elimu.
Tangu nikiwa mdogo nilikuwa na work hard sana nikuje shule kubwa kama hii, lakini baada ya kufika huku I was so surprised that eti naambiwa nimechaguliwa shule ingine hapo, yani hata haikuwa kwa ndoto zangu. Sijui hata cha kufanya, sijui tutarudi nyumbani.
Alipata 70 points. Kufika shule vile nimemtoa Kisii, kufika nikakuta hajarejistiwa kwa hii shule. Akaambiwa niende kwa ministry office nione shule hajaitwa hapa. Venye nimeenda kwa ministry office nangojea ni ripoti.
Haya yanajiri huku hali ya wasiwasi ikizidi kuongezeka baada ya wazazi kadhaa kushindwa bado kupata nafasi za wanafunzi wao katika shule za sekondari wanazopendelea. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Kwingineko.